Poa sana. Sasa jana ilikuwa birthday ya Young Dee, nikawa nataka kuicheza Bongo Bahati Mbaya hapa ambayo wewe ndio uliproduce bonge moja ya kazi, sijaipata, nikataka kupata taarifa kutokea kwako. Hivi vile ilivyokuwa imefungiwa, haikufunguliwa kumbe mpaka leo?
Haijawahi kufunguliwa.
Alright, na walisema makosa ilikuwa ni kitu gani?
Sijajua sana kiundani, lakini nadhani ni hilo neno Bongo Bahati Mbaya anasema alikuwa halina uzalendo ndani yake.
Okay. Lakini maneno mengine kwenye verses hayakuwa na shida, ni hiyo tu. Kwa nini tukufikiria kubadilisha title?
Sasa tayari title ilikuwa ishaondoka hivyo, ukibadilisha inakuwa kama unajua nyimbo inanoga na title yake, yani ukibadilisha inakuwa kama si inakuwaje, yani kama unaipunguzia uzito hivi.
Yeah, sure. By the way, Bongo Bahati Mbaya inaonekana ni ngoma kubwa sana ambayo alishai kuifanya Young Dee, kusema kweli, ukiwa kama producer ambaye ulihusika kwenye kuikamilisha, wakati inafungiwa, nataka kupata ile feeling ambayo mlikuwa kwenye hali gani washikaji zetu?
Of course lazima uwe kwenye hard time kwa sababu yani nyimbo ikishafungiwa ina maana kuna mashavu mengi inakuwa inakosa, hata kama ikitokea labda masuala ya mtu anataka kuitumia kwenye tangazo, umeelewa, ambayo inaweza kuwa ni hela nyingine, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari inakuwa haina mamlaka kwenye ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo vinakosti sana.
Sure.
Sasa unaweza kukuta watu ndo unakuta wameipenda labda hiyo ndo waitumia, alafu unakuta tayari kuna tatizo ndani yake, kwa hiyo inakuwa inaleta shida, kwa sababu mi naamini kwenye sanaa kila kazi inayofanyika inaweza kukupa kipato cha ziada katika siku ambazo huzitegemei, si unajua?
Sure thing. Kwa maana hiyo ina maana kuna hasara ambayo mlipata. Natamani kufahamu mlikuwa mmewekeza kiasi gani na kile kiasi ambacho mliwekeza kwenye kuikamilisha Bongo Bahati Mbaya kilirudi kweli?
Ilirudi. Tuliwekeza hela lakini ilirudi kwa sababu ile nyimbo ilikuwa inasimamiwa na management yangu ya Touch Sound. Kwa hiyo tuliwekeza hela fulani nyingi, lakini ilirudi, hela yote ilirudi na tukapata hela zaidi. Japo tunajua yani nyimbo inatakiwa inaingiza hela kila siku, kwa sababu Bongo Bahati Mbaya unapoongea sasa hivi kuna mtu ana play anasikiliza, so ikitokea tofauti na kwa kidogo ina kosti, hawezi kuelewa kwa kikawaida hivi, lakini ina kosti sana.
Sure. Sure thing. Young Dee alikuwa anazungumza nini mara baada ya hizo taarifa kutokea? Ndo kama hivyo ilikuwa ni hit song sababu ilifungiwa wakati tayari shait watu tuko nayo na tunasikiliza. Alikuwa anaongea nini hasa mara baada ya kufungiwa?
Sasa tuongea nini? Wenye mamlaka wameshapitisha, hakuna namna zaidi ya kuna nini. Ndio unajua, baada ya hapo ndo tulipata hasira tukatoa ile noma kweli, kama unakumbuka, na yenyewe pia ikahit.
Yes.
So haikuwa wakati mbaya hivyo, kwa sababu tuliweza kupata nyimbo nyingine ambayo imefanya vizuri, lakini nadhani ukishakuwa na mawe mawili matatu manne yanafanya vizuri, inakuwa ni vizuri zaidi.
Sure thing. Kuna project yote ambayo inatarajia kutoka kati yako wewe na Young Dee
Yeah. Zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi sana.
kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kuna project tutatoa, lakini mimi na Young Dee huwa tunaenda kimakubaliano sana, kwa hiyo kuna namna tutaweka vitu sawa ili tuweze kuwaburudisha.
All right. Thank you for your time, brother.
Yeah.
Tunasubiri kwa hamu hiyo project
Hamna shida.
ya birthday yako kwenye Off Air. Leo tumepiga story na Mr. T Touch, miongoni mwa producer ambao wamefanya kazi na Young Dee, Young Dar es Salaam. So whatever you are, our brother, happy birthday to you na kila laheri kwenye maisha yako na vitu vingine kama hivyo hapo. Still ni Off Air.
Ya Planet Bongo East Africa Radio. Of course tuna mengi mazuri kutoka kwetu sisi kuja kwako. Na moja ya story kubwa ambayo tuko nayo leo tumeitoa off air, tumeileta on air. Hivi kweli mshawahi kumfikiria Inspector Haruni Babu kwenye piano kweli washikaji zangu? Msemeni tu hata nyie. Mshawahi kumfikiria kweli mitaa hiyo ya piano? Hivi ninavyozungumza na ninyi tayari kuna piano limetoka linaitwa Maisha Ndo Haya ya Inspector Haruni Babu. Utaelewa? Tuko nayo hapo wanangu na nitalicheza before sijasepa. Ulisikilize mwenyewe. But before hatujalicheza nimeona tu tupige naye story kupitia off air. Tuambie, yani baada ya muda wote huo kufanya muziki wa aina yake, piano kuanza kutrend mpaka sasa hivi naona kama kuna aina nyingine ya muziki nataka kuja kuipiku piano, kwa sababu wenye piano lao washaanzisha utaratibu wa muziki mwingine tena. Nasikia na washikaji zangu South Africa huko wanakuambia kuna aina nyingine ya muziki inakuja piano, so piano na vitu kama hivyo hapo. Kwa nini kaamua kutoa piano sasa hivi? Inspector Harun Babu tuko naye kupitia off air ya Planet Bongo, atuambie why now piano?
Utaona.
Kwanza kabisa unajua unapoitwa, mimi ni musician, mimi ni mwanamuziki ambaye anaweza kuswitch. Yeah. Mimi sio artist ambaye nafanya muziki wa aina moja. Mimi naweza nika rap hata kwenye beat ya dance, naweza nika rap kwenye beat ya hip hop, lakini afro beat pia. Lakini ukiangalia sana mdundo tume modify humo, tume mix kidogo kutoka kwenye culture ya kwaito, tukapata tone fulani za Afrika kidogo, tukasample na drum beat za piano ili kupata uhalisia wa muziki ambao watu wanaupenda. Na kwenye research yangu na management yangu wakati tumefanya, tumeona tukienda kwenye open bar, tukienda kwenye clubs baadhi na nini, tunaona huo muziki unapata nafasi kubwa sana, muziki wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi ukiniambia ni switch hata house naweza fanya.
Hizi sababu za Babu mmezielewa. Anakwambia yeye ni mwanamuziki, anaweza kuswitch kufanya aina yoyote ile ya muziki, na ametembea tembea zake mwenyewe kwenye clubs tofauti tofauti, amegundua piano linaenda. Yeye na management yake ikawa nasikiliza, mimi kwa kuwa ni mwanamuziki naweza kufanya chochote, basi wacha nifanye piano. Sasa Babu, hauhofii kupoteza mashabiki ambao walikuzoea kwenye aina fulani ya muziki, lakini pia kwenye hiyo hiyo aina ya muziki ambayo ulikuwa unaifanya ulikuwa mkubwa kwa kiasi kikubwa kusema kweli, na kuna wale ambao hawakutarajia kabisa kuzama ama kuchipen kwenye piano. Haujahofia kuwapoteza kweli mashabiki wa aina hiyo?
Kuna rafiki yangu mmoja bwana, yuko deep sana, mtu wa hip hop sana, anapenda sana rap ya Tanzania, anapenda muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, lakini yeye ni muumini sana wa ngoma zetu zile za kitambo hiyo. Yaani yeye alikuwa nikikaaga naye ananiambia bwana, siku ukifanya mapiano tutakorofishana, unajua. Ndio maana nimecheka kwenye hilo swali lako. Sasa all in all, mwisho wa siku bwana, muziki hauna mipaka na muziki unatakiwa uswitch kutokana na the way unavyofanya. Hata wadogo zetu ambao wanaitwa A level, ukiangalia hawana muziki wa aina moja, na wao kuna baadhi ya nyimbo wana rap kidogo, unamsikia msanii amechange, ameswitch, ana rap kidogo, ina maana anataka watu wa hip hop nao watege sikio kumsikia. Kwa hiyo mwisho wa siku unasikiliza watu, unasikiliza ushauri. Wengi wape, watu wengi walitamani kunisikia nimefanya kwenye mtindo hii. Nilikuwa na msimamo sana, lakini sasa siwezi kupingana na management yangu kwa sababu nimeona katika ushauri wengi asilimia 90 nilikuwa nimebaki peke yangu ambaye nilikomaa kukataa kufanya.
Are you ready for Inspector Harun Babu piano la kufungia mwaka? Ladies and gentlemen, kuelekea kuanza sala pili, wacha ni wache na kibao kikali kabisa, piano kutoka kwa Inspector Harun Babu. Enjoy the good music, tukutane kwenye sala pili na la tatu. Hii ni Planet Bongo East Africa Radio. Mimi naitwa February Omari, nicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote. Natumia jina hilo hilo. Enjoy.